Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
We glorify the name of Jesus
Tunatukuza jina la Yesu kwa uaminifu wake.
for his faithfulness. Praise the Lord.
Haleluya.
As the servant of God,
Jinsi mtumishi wa Mungu amesema,
I'm Dennis.
Mimi naye naitwa Steven.
The Lord has saved my life.
Bwana ameokoa maisha yangu.
Praise Jesus.
Haleluya.
And we are here to bless the name of Jesus.
Na tuko hapa kwa ajili ya kubariki jina la Yesu.
And I believe each and every one of us,
Na ninaamini kila mmoja wetu
you are going to partake of the message.
unaenda kuchukua ujumbe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Somebody just appreciate Jesus for his goodness.
Watu washangilie Yesu kwa uzuri wake.
Just appreciate Jesus for his goodness.
Shangilie Yesu kwa uzuri wake.
If the Lord has been good to you, I want to hear more shout to Jesus.
Na Bwana amekuwa mwema kwako, nataka nisikie shangwe na vigelegele.
I think that one is for chief.
Nilikuwa nafikiria hiyo ni ya chifu.
That one is for chief.
Hiyo ni ya chifu.
One more time, I want you to shout to Jesus.
Na mara nyingine nataka ushangilie Yesu.
Just arise on your feet and shout to the King of Kings.
Kwa miguu yako shangilie mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Amen.
Just have your seats
Kuwa na kiti chako
and give me your ear for a few minutes
na unipatie sikio lako kwa muda mfupi,
as the Lord is speaking to us.
jinsi Bwana atakavyoendelea kunena nasi.
Praise the Lord.
Haleluya.
The theme of today, or the theme of this conference,
Lengo la leo ama lengo la kongamano hili,
all of us, we know what it talks about.
sote tunajua kile ambacho inaongelea kuhusu, lakini naweza kutukumbusha
But I can remind us that we are learning about how we can maintain salvation.
ya kwamba tunajifundisha katika ile njia ya kudumisha wokovu,
And before we reach to how we can maintain salvation,
na kabla hatujafikia njia ya kudumisha wokovu,
it means we are speaking to people who have already received salvation.
inamaanisha tunaongea na wale ambao tayari wamepokea wokovu
And people who understand what salvation is.
na wale ambao wanajua nini maana ya wokovu.
So we did not come here to show ourselves.
Kwa hivyo hatukuja hapa kujionyesha,
We did not come here to compete.
hatukuja hapa katika mashindano,
But we came to know what is salvation
basi tulikuja tujue ni nini maana ya wokovu
and how can we maintain salvation.
na tutaweza kuidumisha aje.
Praise Jesus.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. You know, after receiving salvation, it is a journey.
Unajua baada ya kupokea wokovu sasa ni safari.
Praise the Lord.
Haleluya, ni safari.
It is a journey. You need to know how to walk through it.
Unastahili ujue njia ya kuenenda katika safari.
Praise the Lord.
Haleluya.
By the grace of God, I got saved when I was young.
Kwa neema ya Bwana niliokoka nikiwa mdogo.
Praise Jesus.
Haleluya.
Which is a privilege.
Ambayo ni nafasi nzuri sana, ni neema ya Mungu.
It is the grace of God. Praise the Lord.
Haleluya.
And it does not mean that when you got born again, when old, you are late.
Na haimaanishi kwamba ikiwa utaokoka kama umezeeka umechelewa.
God has a purpose for every time and every time that he has planned for everybody.
Mungu ako na lengo na kila wakati ambaye amepangia kila mtu.
Praise Jesus.
Haleluya.
And so the book of Psalms chapter 119,
Na kwa hivyo kitabu cha Zaburi 119
we are going to look at something from verse 1.
tunaenda kuangalia kitu katika mstari wake wa kwanza.
Praise Jesus.
Haleluya.
How many are together with us?
Wangapi wako pamoja nami?
If you are together with us, lift up your hands.
Ikiwa uko pamoja nasi, inua mikono zako juu.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
At the book of Psalms chapter 119,
Kitabu cha Zaburi 119, Biblia inasema
the Bible says, "Blessed are those whose ways are blameless,
wamebarikiwa wale ambao njia zao zimenyooka na hazina lawama,
who walk according to the law of the Lord."
wanaotembea kulingana na kanuni za Mungu.
Verse 2 says, "Blessed are those who keep his statutes
Mstari wa pili inasema wamebarikiwa wale ambao wanashika njia zake
and seek him with all their heart.
na kumtafuta na mioyo zao zote, wale hawajui maovu, bali wanafuata njia zake.
They do no wrong, but follow his ways." The Bible says in verse 4, "You have laid down your precepts that are to be fully obeyed.
Biblia inasema kwa mstari wa 4, wewe umeshusha chini kila kitu ambayo inastahili kutiiwa ama utiifu.
Oh, that my ways were steadfast in obeying your decrees." Verse 6, Then I will not be put to shame when I consider all your commands. Praise Jesus.
Haleluya.
The Bible starts by saying, blessed.
Biblia inaanza kwa kusema ya kwamba wamebarikiwa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Blessed are those who
Wamebarikiwa wale watu ambao wanafuata amri za Mungu.
follow the laws of God. So it means receiving salvation is not enough.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba kupokea wokovu haijatosha.
Praise the Lord.
Haleluya.
All to be blessed, there is something that you need to do for you to receive the blessings.
Ama katika baraka una kazi la kulifanya ndiposa ukaweza kuvipokea.
Praise Jesus.
Haleluya.
That you are somebody who is different from that one who is in the world.
Ya kwamba lazima kuwa mtu tofauti na yule ambaye yuko katika dunia.
Let no one deceive you that the people who are born again and the people who are not born again are the same.
Mtu asikudanganye kwamba mtu ambaye ameokoka na yule ambaye bado hajaokoka mnatoshana.
Praise Jesus.
Hallelujah.
There is something in the spirit.
Kuna kitu katika ulimwengu wa roho.
There is something that you enjoy that the people who are not born again don't enjoy.
Kuna ile kitu ambacho unakifurahia ambacho watu ambao hawajaokoka hawawezi kiona.
Especially when you are living a holy life.
Haswa ikiwa unaishi katika maisha ya utakatifu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord, church.
Hallelujah kanisa.
And so we are people who are blessed.
Na kwa hivyo sisi ni watu ambao tumebarikiwa.
And only if you follow the decrees of the Lord.
Ikiwa tutafuata kanuni za Mungu.
Only if you walk according to the laws of the Lord.
Ikiwa utatembea katika njia za Mungu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
It is not all about preaching.
Sio swala la mahubiri peke yake.
It is not all about how you dress well.
Sio masuala ya mavazi mema.
It is not all about how you are good or you are blessed eloquently.
Sio ile swala ya mali na ubora wako.
Praise Jesus.
Hallelujah.
It is not all about how you present yourself.
Sio ile njia ambayo unajiwasilisha.
Praise Jesus.
Hallelujah.
But we are talking about following the decrees of the Lord.
Bali naongea kuhusu kufuata kanuni za Mungu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
It is normal for a human being
Ni jambo la kawaida kwa binadamu kukuwa na kiburi.
to be proud. It is normal for a human being
Ni kawaida kwa mtu
to be hungry.
ili awe na njaa.
Praise Jesus.
Hallelujah.
It is normal for a human being to be short-tempered.
Ni kawaida kwa binadamu ili awe na hasira.
Praise Jesus.
Amen.
Until you meet Jesus, you will never change.
Hadi utakapokutana na Yesu, Sasa hapo ndipo utaweza kubadilika.
Praise Jesus.
Hallelujah.
If you have not met Jesus and follow his decrees, you can never change.
Na ikiwa haujakutana na Yesu na kufuata kanuni zake, wewe huwezi badilika.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And that's why we are saying you have to receive Jesus Christ.
Ndio maana tunasema lazima upokee Kristo Yesu.
Know who we are talking about.
Ujue yule ambaye tunaongea kuhusu.
Know who you want to follow his decrees.
Ujue yule ambaye anataka kufuata kanuni zake.
Praise Jesus.
Hallelujah.
If you have not met him, then you cannot follow his decrees.
Ikiwa haujakutana na yeye, basi huwezi fuata kanuni zake.
If you have not understand how he works,
Ikiwa hujaelewa jinsi anavyotaka, hauwezi fuata kanuni zake.
you cannot follow his decrees. Praise Jesus.
Hallelujah.
When the Bible talks about how can a young man,
Wakati vile inauliza ni njia gani kijana mdogo, inamaanisha
it means this word is not left to the old people.
ya kwamba hili neno halijaweka nje wazee.
Young people, can I see you?
Wale vijana ni waone,
Young men and young ladies.
wamama na kina dada na mandugu wadogo.
Praise Jesus.
Hallelujah.
I'm one of the youths.
Mimi pia ni mmoja wa vijana
And I can testify that if you accept Jesus and walk according to his ways, he will lead you.
na ninaweza shuhudia ya kwamba utakapokubali Yesu na utembee kulingana na njia zake, atakuongoza.
There's some people who will come and tell you,
Kuna watu ambao watakuja kukuambia
if you get born again when you are still young,
kwamba ukiokoka ukiwa mdogo,
maybe there are old people who got born again and gave up in salvation.
ya kwamba pengine kuna wale wazee ambao waliokoka kitambo na wakaachana wokovu.
When they see you doing the work of God and dedicating yourself to the service of God,
Wanapokuona ukifanya kazi ya Mungu na kujitolea kwa kazi ya Mungu,
because there are people who gave up and have decided to Follow the ways of the world.
Kwa sababu kuna wale ambao waliachana wokovu wakaanza kufuata mambo ya dunia.
They come and tell you that we started like that and there's nowhere you are going.
Wanakuja na kuambia kwamba sisi pia tulianza hivyo hivyo na hakuna mahali unaenda.
Praise Jesus.
Hallelujah.
We also started like you did.
Sisi pia tulianza jinsi ambavyo umeanza.
We also used to preach by far the way you are doing.
Sisi pia tulikuwa tunahubiri kwa moto jinsi ambavyo unafanya.
Praise Jesus.
Hallelujah.
And they tell you that there's nowhere you are going.
Na wanakuambia wewe hakuna mahali utafika.
Praise Jesus.
Hallelujah.
There was a day we went for a door to door.
Kuna siku ambayo tulienda katika uinjilisti wa boma.
And then in that house we found there were old people.
Na kwa hilo nyumba tukapata watu wazee.
And when we entered there, we found the Bibles on the table.
Tulipofika mahali pale tukapata Biblia kwenye meza.
And according to us, we knew these people are people who are born again.
Na kulingana na sisi tukajua hawa ni watu ambao wameokoka.
Because when you go somewhere and you find a Bible on the table,
Kwa sababu ukifika mahali upate Biblia kwa meza, hallelujah, na hakuna ibada mahali pale, lakini Biblia inaburudika tu kwa meza.
praise Jesus, and there is no service there, the Bible is just on the table. So we knew these people are people who are born again.
Tulijua kwamba hawa wameokoka.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And in fact, they are the people who need to advise us.
Na hata hawa ndio walistahili kutupatia mawaidha.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Because we have also to respect our fathers in faith.
Kwa sababu pia lazima tuwatii na kuheshimu baba zetu kwa roho.
And as young people, there are things we expect from our fathers of faith.
Na kama vijana kuna vitu tunavitarajia kutoka kwa baba zetu wa kiroho.
I tell you, that time we were disappointed.
Nakwambia pale pale tulishangazwa sana.
And these people, they decided to tell us that you are coming from Nairobi.
Hao watu wakaamua kutuambia ya kwamba nyinyi mmetoka kule Nairobi.
That door-to-door was happening in the village.
Hiyo mkutano ilikuwa inafanyika kwenye kijiji fulani.
And he told us there is no day a young man will come to me that is born again.
Na akatuambia kwamba hakuna siku kijana mdogo atakuja kuniambia kwamba ameokoka.
And there is no way a young man can stand in salvation.
Na pia hakuna ile mbinu ambayo inaweza fanya kijana asimame kwa wokovu.
You have first to take alcohol.
Lazima uingie katika ulevi.
You have to practice a prostitution and do all kinds of robbery on the world.
Lazima ufanye ukahaba na ufanye aina zote za uwizi katika dunia.
And you get tired of them.
Alafu uchoke nazo,
It's when you can get salvation.
ndiposa ukapokea wokovu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
And I was wondering,
Na nilikuwa nashangaa sana
our fathers of faith.
mababa zetu wa kiroho.
Praise Jesus.
Hallelujah.
What does the Bible say in the book of Titus?
Biblia inasema nini kuhusu katika kitabu cha Tito?
The book of Titus,
Kitabu cha Tito,
chapter 3, verse 9.
Kitabu cha Tito mlango wa 9 mstari wake wa pili 9.
The Bible says in the book of Titus chapter 3, verse 9,
3:9. Biblia inasema katika kitabu cha Tito mlango wake wa 3 mstari wa 9
do not get involved in foolish discussions
ya kwamba usijihusishe katika mjadala ya upumbavu
about spiritual pedigrees
kuhusu masuala ya kiroho ama katika vita na mapigano
or in quarrels and fights about obedience to the Jewish law.
kulingana na utiifu ya sheria ya Wayahudi.
Praise Jesus.
Hallelujah.
We find the people who are leaders of the church
Tunapata wale ambao ni viongozi wa kanisa
who need to lead people on the ways on how to maintain salvation,
ambao wanastahili kuongoza watu katika njia ya wokovu,
instead of standing there and leading them to the right way.
badala ya kusimama pale na kuongoza kwa njia inayofaa.
Like yesterday, one of the ministers was saying,
Kama jana mtumishi mmoja hapa alikuwa anasema
there's a church he went, and then the minister was just making stories.
kuna kanisa alienda na mtumishi akawa ako katika gumzo,
Instead of ministering to people and tell people who Jesus is, and tell them that this is the way you need to follow.
badala ya kuhudumia watu na kueleza watu Yesu ni nani na kuambia kwamba hii ni njia ambayo unafaa kufuata.
Praise Jesus.
Hallelujah.
He decided to make stories.
Yeye aliamua kuweka gumzo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are people who have also decided to get into controversies.
Kuna watu ambao wanajiingiza katika mambo ya kujichanganya.
Like in Nairobi, we have a certain field.
Kama kule Nairobi kuna kiwanja fulani,
There are people who have decided to come together
watu wameamua kukuja pamoja,
and they have decided to argue.
wameamua tu kuingia katika malumbano.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Arguments that does not bring glory to God.
Malumbano ambayo haina utukufu kwa Mungu,
Foolish conversations.
ile mjadala ya upumbavu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And you find even the leaders of the churches, people who need to show others the The way.
Na unapata viongozi wa makanisa, Watu ambao wanafaa kuonyesha njia,
People who need to show us how to maintain salvation.
watu ambao wanafaa kuonyesha jinsi ya kudumisha wokovu.
Praise the Lord.
Haleluya.
They have decided to go and waste time.
Wameamua kwenda kupoteza muda.
Praise Jesus.
Haleluya.
Have you heard these people who will tell you
Umewahi sikia watu ambao watakwambia
that you don't need to eat this kind of food?
ya kwamba kuna chakula fulani wewe hufai kukula?
Praise Jesus.
Haleluya.
They have gotten into the laws that this is the day that you need to worship.
Wameingia katika sheria kwamba hii ndio siku ya kuabudu.
Any other person who is not worshiping on that day, then you are going to hell.
Mtu yote ambaye hataabudu hiyo siku, huyo anaelekea kuzimu.
How will that one help you to maintain salvation?
Hiyo itakusaidiaje kudumisha wokovu?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because you need to know the ways to maintain salvation
Kwa sababu unastahili kujua njia ya kudumisha wokovu na kutembea katika utakatifu.
and to walk in holiness. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Instead of parroting and going into conversations that are useless,
Badala ya kuingia katika mjadala ya upumbavu,
why can't you take time and study the Word of God?
Bwana usichukue muda wako katika kujadili neno.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Because one of the ways to maintain salvation
Sababu njia ya kwanza ya kudumisha wokovu ni kusoma maandiko.
is to study the Word. Praise Jesus.
Hallelujah.
Another way to maintain salvation is to have fellowship.
Njia ingine ya kudumisha wokovu ni kukuwa na ushirika.
If you neglect fellowship in churches, that you don't want to go to fellowship in the church,
Ukipuuza ushirika katika kanisa, ya kwamba hutaki kufanya ushirika kanisani, Hallelujah,
praise Jesus, you will never stand in salvation.
Sasa wewe hutasimama kwa wokovu.
There is no one who can stand alone.
Hakuna yule ambaye anaweza simama peke yake.
You need your pastor.
Unahitaji mchungaji wako, unahitaji ndugu yako, unahitaji dada yako.
You need your brother. You need your sister. We have people who have decided that they are just seated in their house.
Kuna wale ambao wameamua ya kwamba watakaa katika nyumba zao,
They are watching Joshua Selman
au pale wanatazama Joshua Selman
and they are sending their tithes in Nigeria.
na wanatuma fungu lao kule Nigeria.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When something happens to them, they remember, I have a pastor in Kenya
Wakati kitu kinawafanyikia, wanakumbuka niko na mchungaji Kenya
that who used to pray for me.
ambaye amekuwa akiniombea.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because at that time you cannot find the preacher from Nigeria.
Kwa sababu ule wakati wa shida hautapata mchungaji wa Nigeria.
How will you grow?
Utalelewa aje ama utakuwa aje?
How will you be lifted the times you are low in the spirit?
Utainuliwa aje ile wakati ambao uko chini kwa imani?
If you have decided not to go for fellowship.
Ikiwa umeamua umekataa ushirika.
There are fellowships that are in midweek.
Kuna ushirika za katikati za wiki.
You know very well that there is nothing you are doing.
Unajua vizuri hakuna kitu ambacho unafanya.
Instead of going for fellowship, you have created your group.
Badala ya kwenda katika ushirika, Wewe umetengeneza kikundi chako.
We have a Thursday fellowship.
Tuko na ushirika.
You know very well there's nothing you are doing.
Unajua hakuna kitu ambacho unafanya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Instead, you are looking for your neighbors.
Badala yake Wewe unatafuta majirani.
Stories.
Mnaingia katika gumzo.
That worship team.
Ile kikundi cha maabudu.
Our leader of worship team.
Yule kikundi cha ile kiongozi wetu wa praise and worship.
Praise Jesus.
Hallelujah.
I heard is the one who is teaching in this the fellowship of today.
Nimesikia yeye ndiye atafundisha katika ushirika wa leo.
Praise the Lord.
Hallelujah.
We have
Lazima
to be wise and pursue
tuwe na hekima na tukaweze kutafuta njia za Mungu Na njia za kudumisha wokovu.
the ways to maintain salvation. Praise Jesus.
Hallelujah.
Another way to maintain salvation, we have to pray.
Njia ingine ya kudumisha wokovu, Lazima tuombe.
We have to pray.
Lazima tuombe.
Prayer is not a gift for some chosen people.
Ya kwamba maombi sio karama ya wale watu wachache ambao wameteuliwa.
Praise Jesus.
Hallelujah.
It is only prayer that you can send to your future
Ni maombi peke yake ambayo unaweza tuma katika maisha yako ya usoni Na itakungoja.
and will wait for you. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So maybe if you are not married,
Kwa hivyo kama pengine haujaingia katika ndoa,
and then you hear the leader of prayer is telling us
unasikia kiongozi wa ibada anatuambia
that pray for your family and your children.
Ya kwamba ombea familia yako na watoto wako.
Don't start wondering.
Usianze kujiuliza.
If you have a wish to have a family,
Ikiwa uko na nia kuwa na familia, Wewe waombee.
pray for them. Praise Jesus.
Hallelujah.
Pray for them.
Waombee.
Invest in prayer.
Wewe jihusishe sana katika maombi.
Praise Jesus.
Hallelujah.
We must do what?
Ni nini lazima tufanye?
Praise Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Ama mliniacha?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
So we are agreeing that we have to invest in prayer.
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba lazima tuwekeze katika maombi.
It is not all about jumping.
Sio swala la kuruka peke yake.
It is not all about drama.
Sio masuala ya kuigiza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But we have to invest in prayer.
Lakini lazima tujiingize sana katika maombi.
Somebody who invests in prayer and always talk to God,
Yule ambaye amewekeza katika maombi na kila wakati anaongea na Mungu,
you will see them by their behaviors.
utawaona kwa tabia zao.
Praise Jesus. You will see them how they conduct themselves.
Bwana asifiwe. Utaona jinsi ambavyo wanajiweka,
And there's no one who can keep in touch with Christ
na hakuna yule ambaye anajishikilia kwa Kristo na awe mtu mpumbavu.
and be a foolish man. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you are close to him, he will help you.
Ikiwa wewe uko karibu sana, atakusaidia.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Finally,
Ya mwisho,
after you have received salvation, we have a helper.
baada ya kupokea wokovu, tuko na msaidizi.
Praise the Lord.
Hallelujah.
We have a helper who is the Holy Spirit.
Tuko na msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
We started by saying,
Tulianza kwa kusema
according to the nature of human beings,
kulingana na maumbile ya binadamu,
you will ask me for something, I have it, I'll not give you.
utaniitisha kitu ambacho niko nacho na nitakosa kupa bila sababu, kwa sababu ninajipenda.
Without a reason. Because I love myself. But when we have the helper who is the Holy Spirit,
Lakini tukiwa na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu,
you will find yourself doing the things of the Spirit.
utajipata ukitenda vitu vya kiroho.
Praise Jesus.
Hallelujah.
So even in a prayer, reading the word of God, without the help of the Spirit of God,
Kwa hivyo hata katika maombi, kusoma neno la Mungu pasipo usaidizi wa Roho Mtakatifu, hauwezi.
you cannot. My friend, you cannot.
Hauwezi.
You will do all your activities, come back to your house, yeah, make sure that your family is okay.
Utafanya vitu zako zote, urudi kwa nyumba yako, uhakikishe familia yako iko sawa.
When you create time to start studying your Bible,
Ukipata nafasi ya kusoma neno la Mungu, utajipata unalala.
you find yourself sleeping. Praise Jesus.
Hallelujah.
So if it is not the Holy Spirit, we cannot do it.
Kwa hivyo kama sio Roho Mtakatifu, hatuwezi lifanya.
Praise the Lord.
Hallelujah.
At the book of Acts chapter 7 verse 55.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55.
Somebody open the book of Acts
Mtu afungue kitabu cha Matendo ya Mitume
very fast.
kwa haraka.
Acts chapter 7 verse 55.
Matendo ya Mitume 7:55.
Another one to open the book of Acts 4 verse 8.
Mwingine afungue Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8.
Who is there, please?
Nani amefika pale?
Acts chapter 7, 55.
Matendo ya Mitume 7:55.
Inasema, lakini yeye Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu alikaza macho mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazameni, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama pande wa kiume wa Mungu. 57. Lakini wao wakapiga kelele kwa sauti kubwa, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtupa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka mavazi yao miguuni mwa kijana mmoja ambaye jina lake aliitwa Sauli.
Amen. Praise Jesus.
Hallelujah.
The Bible says that now Peter, Stephen, I mean, full with the Holy Spirit.
Sasa Stefano akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
I don't know if you got it.
Sijui kama ulisikiza maandiko.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Now Peter, filled with the Holy Spirit.
Sasa Stefano akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
There is a reason why the Bible talks about filled by the Holy Spirit.
Kuna sababu ambayo inafanya Biblia ieleze ya kwamba alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
The Bible says that, but Stephen, full of the Holy Spirit, gazed steadily upwards.
Biblia inasema
He Gaze steadily upwards, looking to Jesus.
Ya kwamba alikaza macho yake juu akitazama Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya.
It reaches a time in salvation where the only friend that you see
Inafika wakati katika wokovu, wakati ambapo rafiki ambaye utakuwa unamuona sasa ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ. And you can only see Jesus if you are filled with the Holy Spirit.
Na unaweza tu muona Yesu ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Haleluya.
It is a time when you don't engage or you don't communicate with the Holy Spirit,
Ni wakati unakosa kuwasiliana na Roho Mtakatifu, pale utaanguka
you will fall and you will not maintain the salvation.
na hapa hautadumisha wokovu.
But by the help of the Holy Spirit, when it was tough for Stephen,
Lakini kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu, wakati mambo yalichemuka kwa Stefano,
because he kept communication with the Holy Ghost.
kwa sababu alikuwa katika mawasiliano na Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Haleluya.
When friends went away and he was left to stand alone as a servant of God, oh, the Holy Spirit, the best friend, he did not leave him alone.
Wakati marafiki walitoroka na akabakia amesalia peke yake kama mtumishi wa Mungu, Roho Bwana akawa rafiki bora, hakumwacha peke yake.
When he lifted his eyes,
Alipoinua macho yake juu akamwambia Yesu.
he saw Jesus. And so all of us, we need the Holy Spirit.
Na sasa sisi sote tunahitaji Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Haleluya kanisa.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
All of us, we need the Holy Spirit
Sisi sote tunahitaji Roho Mtakatifu
to minister to our lives, to stand with us in the times of need.
akaweze kuhudumia maisha yetu, kusimama nasi katika wakati wa mahitaji.
Praise Jesus.
Haleluya.
To teach us how to pray, to teach us how to come out of troubles.
Kutufundisha njia ya kuomba, kutufundisha njia kutoka katika matatizo.
Praise the Lord.
Haleluya.
As servants of God, as leaders in the church, we don't need to lead people in flesh.
Kama watumishi wa Mungu, kama viongozi kanisani, hatuhitaji kuongoza watu katika mwili.
Praise Jesus.
Haleluya.
But lead people by the Spirit.
Bali ongoza watu katika roho.
Praise the Lord.
Haleluya.
Somebody who leads people by the Spirit,
Yule anayeelekeza watu katika roho, wao utawajua.
you will know them. But someone who will come by the flesh, you will know them.
Lakini yule ambaye atakuja kwa mwili, pia utawajua.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If you don't have the Spirit, you will not understand the things of the Spirit.
Ikiwa hauna roho, hautaelewa masuala ya roho.
But if you have the Spirit, you will understand.
Lakini ukiwa na roho, utaelewa, kwa kuwa yule Bwana tunayemwabudu yeye ni roho.
For the God that we worship is a spirit. So how will you engage in the things of the kingdom if you don't have the Spirit?
Sasa utajihusisha aje kwa vitu vya ufalme ikiwa hauna roho?
Praise Jesus.
Haleluya.
You must have the Spirit of God.
Lazima kuwe na roho Mungu.
You have to desire to have the Spirit of God.
Lazima kuwe na tamanio ya kupata roho Mungu.
Praise the name of the living God.
Haleluya.
The book of Acts chapter 4 verse 8.
Matendo ya Mitume 4 mstari wake wa 8.
We are finishing because my time is up.
Tunamalizia kwa sababu muda wangu umefika mwisho.
I have very few minutes.
Niko na dakika kidogo sana.
The book of Acts chapter 4 verse 8.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8.
I want the students of the Bible to be very quick.
Nataka wasomi wa neno huu wawe haraka upesi.
I found it. The Bible says, then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, leaders and elders of our nation, are we being questioned
Biblia inasema, basi hapo Petero akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akawaambia, nyinyi viongozi na wazee wa taifa letu, je, tunaulizwa
because we have done a good deed for a crippled man?
kwa kuwa tumetenda matendo mema kwa yule kijana kiwete?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When somebody is filled with the Spirit, it doesn't matter your age, you will address people because it is God who speaks through you.
Wakati yule mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, haijalishi umri wako, utakuwa unaongelesha watu, kwa sababu ni Mungu ndiye anaongea ndani yako,
It is not you who is speaking, but it is God who speaks in you.
sio wewe unaongea, bali ni Mungu ndiye anaongea ndani yako.
Praise the Lord.
Haleluya.
Even somebody who is leading worship,
Hata yule ambaye anaongoza kikundi cha maabudu, utaelewa
you will understand somebody who have engaged in the Spirit
yule ambaye amejihusisha katika roho na yule ambaye yuko katika mwili.
and somebody who is in the flesh. Praise Jesus.
Haleluya.
So if you are a spirit man, you will understand whatever happens.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa roho, utaelewa kile ambacho kinafanyika.
Your antenna will be up because you don't operate in the world alone.
Aerial yako itakuwa juu, kwa sababu wewe hutumiki katika ulimwengu wa kawaida,
But there is another dimension in you.
lakini kuna ile sehemu nyingine pia utakuwa unaelewa.
You will always understand. Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
We have to lead people
Tunahitaji tuongoze watu
and minister to people by the help of the Holy Spirit.
na tuhudumie watu kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu.
There is this One thing that has made many people to fall in salvation.
Kuna jambo moja ambayo imefanya watu wakaweze kuanguka kwa wokovu.
And yesterday I was talking to one of the ministers
Na jana nikawa naongea na mtumishi mmoja ambaye pia rafiki yangu.
who is also my friend. Praise Jesus.
Hallelujah.
I heard someone like kind of bragging
Nikasikia kuna mtu fulani alikuwa na ile tabia ya kujiinua
that you have not heard me preaching.
kwamba hujanisikia mimi nikihubiri.
Praise Jesus.
Hallelujah.
There are so many people who behave like that.
Kuna watu ambao wana tabia kama hiyo,
And pride comes before fall.
na kiburi inakujanga ndiposa ukaanza kuanguka.
You have not heard me preaching.
Haujanisikiza mimi nikihubiri.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Who do that? Who does that?
Nani anafanyaga hivyo?
You have not heard me preaching.
Ya kwamba wewe hujawahi nisikiza nikihubiri.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Me as a son, you led me to Christ.
Mimi kama mwana ulinielekeza katika wokovu.
If I hear you talk like that, then I will follow the same route.
Nikisikia ukiongea hivyo, mimi pia nitafuata njia hiyo hiyo.
How are you teaching your sons?
Unafundishaje watoto wako
And you want them to remain in salvation.
na unataka wakae katika wokovu?
Praise Jesus.
Hallelujah.
And you know very well that the scripture says,
Na unajua vizuri ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba yule anayenyenyekea atainuliwa, lakini yule ambaye kuna kiburi, wao hawana sehemu katika ufalme.
the humble will be lifted, but the proud, they have no place in the kingdom. Praise Jesus.
Hallelujah.
There are other things you can brag about.
Kuna vitu ambavyo unaweza jivunia.
I brag because Jesus saved me.
Ninajivunia kwa sababu ya wokovu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
I've seen the goodness of God.
Nimeona wema wa Mungu.
I'm one of the chosen.
Mimi ni mmoja wa wateule.
Praise Jesus.
Hallelujah.
But how can you come and say,
Lakini utaweza kujaje na useme
I'm coming?
mimi ninakuja sasa?
It is Jesus who helps us.
Yesu ndiye anatusaidia.
It is the Holy Spirit who helps us.
Roho Mungu ndiye anatusaidia.
You will hear a mature man praying,
Utaona mtu ambaye amekomaa akiomba ya kwamba neema Bwana, neema Bwana, neema yako, neema zako, neema yako.
mercy, O God. Mercy, O God. Your grace. Your mercy, O God. Your grace, O God. But the person who is not mature,
Yule ambaye hajakoma, Bwana nipe tu nguvu, nipe nguvu, nijaze tu na nguvu, nijaze na nguvu.
Lord, I need power. Give me power. Fill me with the power. Fill me with the power. Those people, they want to see the crusades.
Wale ambao wanataka kuona crusade,
People will just come running to get born again.
wale watakuwa wanakimbia tu kuja kuokoka.
Be careful.
Kuwa mwangalizi.
This is a warning of the Spirit. It's not me.
Hii ni onyo ya ulimwengu katika roho, sio yangu.
Be careful.
Makini.
If you want to maintain salvation, be humble.
Ukitaka kudumisha wokovu, kuwa mnyenyekevu.
And being humble does not mean you start dressing recklessly.
Na kukuwa mnyenyekevu haimaanishi kwamba utaanza kuvalia tu kiholela holela.
You just dress the way you want.
Utajivalia venye wewe mwenyewe unataka.
As if you don't want to show yourself.
Ni kama hutaki kujionyesha.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Stop that.
Achana na hilo.
Dress well.
Vaa vizuri.
Do things well.
Fanya vitu vyako sawa.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Because being humble is not just physical.
Sababu kuwa mnyenyekevu sio masuala ya kawaida peke yake.
You know, there's somebody who can kneel down,
Kuna yule mtu ambaye anaweza piga magoti chini,
but in the heart, they have not knelt down.
lakini kwa moyo wake hajapiga magoti.
Full of pride.
Kiburi imemjaa.
He has knelt down praying, but in the heart, there's nothing.
Amepiga magoti anaomba, lakini kwa moyo wake hakuna kitu.
God just sees and he is not completely involved.
Mungu anatazama tu. Mungu hajahusika kabisa kabisa.
And then when you come from that crusade,
Unapotoka katika hilo kongamano,
your child is sick, your parents have been attacked, everything is not working for you, your voice went, you cannot speak.
mtoto wako ni mgonjwa, wazazi wako wamevamiwa, kila kitu haifanyi vizuri, sauti yako pia ilipotea, huwezi ongea.
And then you start saying that that crusade was good.
Unaanza kusema kwamba kongamano lilikuwa mzuri, kwamba shetani alitupiga vita,
The devil fought us, but we have really worked on it.
lakini tumeshughulikia.
Praise Jesus.
Hallelujah.
But it is because of your pride,
Lakini kwa sababu ya kiburi lako,
the devil has attacked you.
shetani amekuvamia.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Kindly just rise on your feet in 3 minutes.
Inuka, inuka tu kwa miguu zako kwa dakika 3.
I want us to speak something to the Lord.
Nataka tuongee kitu kwa Mungu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
Concerning the word that we have just heard.
Kulingana na neno ambalo tumelisikiza.
Praise the Lord, church.
Hallelujah kanisa.
That the Lord shall help us to maintain the ways of salvation.
Kwamba Bwana atatusaidia kudumisha njia za wokovu.
And if you have not received the Holy Spirit, this is the right time.
Na ikiwa hujapokea Roho Mtakatifu, huu ndio wakati mzuri.
Praise Jesus.
Hallelujah.
You just need to desire.
Unastahili tu uwe na tamanio.
After desiring the Holy Spirit,
Baada ya kutamani Roho Mtakatifu, sasa atakujaza.
then He shall fill you. There is no formula in this.
Hakuna mbinu nyingine tena kwa hii.
You just need to be in agreement with God.
Unahitaji kuwa na makubaliano na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And accept Jesus Christ.
Nakubali Kristo Yesu.
Take away your pride.
Toa kiburi yako, ondoa.
It doesn't matter your names.
Haijalishi majina yako.
Forget about the titles.
Sahau na ile taji yako.
You are an apostle, you are a bishop. Forget about that.
Wewe ni mtume, wewe ni askofu, sahau.
If you need the Holy Spirit, just surrender to Him and allow Him fill your heart.
Unahitaji Roho Mtakatifu, wewe nyenyekea mbele zake. Uruhusu akaweze kujaza.
Allow Him walk with you.
Uruhusu akatembea na wewe.
You cannot pray without the Holy Spirit.
Huwezi omba pasipo Roho Mtakatifu.
You cannot stand without the Holy Spirit.
Huwezi simama bila Roho Mtakatifu.
Young people, you cannot stand without the Holy Spirit.
Vijana huwezi simama bila Roho Mtakatifu.
I want to hear somebody praying.
Nataka nisikize mtu akiomba katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Holy Spirit, we bless you.
Roho Mtakatifu, tunakubariki.
We glorify your name.
Tunatukuza jina lako.
There is none like you, Jesus.
Hakuna aliye kama wewe.
Thank you for visiting us.
Asante kwa kututembelea.
Thank you for transforming our lives.
Asante kwa kubadilisha maisha yetu.
Lord, we prepare our hearts that you may minister to us.
Bwana, tunaandaa mioyo zetu ukaweze kutuhudumia, ukaweze kujaza maisha yetu katika jina la Yesu.
You may fill our lives. In the name of Jesus Christ. Somebody just lift your hand or your voice.
Mtu, inua sauti yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Lift your voice in prayer.
Inua sauti yako katika maombi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Holy Spirit, we need you.
Roho Mtakatifu, tunakuhitaji.
May you fill this place.
Baba, jaza mahali hapa, jaza na Roho wako, Roho wa mwangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
May you fill us with your spirit. The spirit of life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. If you desire the Holy Spirit, just lift up your hands.
Kwa unahitaji Roho Mtakatifu, inua mikono zako,
Just lift your hands whenever you are.
inua mikono zako juu mahali ulipo,
And if you can run here, run very fast.
na ukiwa pia unaweza kimbia hapo ukucha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Lord is here.
Bwana yuko hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. The Lord is in this place.
Bwana yuko hapa.
We bless you, King of Glory.
Tunakubariki mfalme wa utukufu, tunakubariki Jehova,
We bless you, Lord Jesus. We glorify your name, my Father.
tunabariki jina lako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Lord, we are praying for the people who have lifted their hands, who desire to receive your Spirit.
Bwana, tunaomba wale ambao wameinua mikono zao, ambao wanatamani kupokea Roho wako,
We thank you for your word, my Father.
tunakushukuru kwa neno lako.
Jehovah, you are a faithful God, and there is none like you, Jesus.
Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama Yesu.
Lord, you have promised that those who have accepted you, you will abide with them.
Baba, uliahidi kwa wale ambao wamekukubali wewe utakaa nao, na ukatuahidi
And you promise us that you will give us a helper, who is the Holy Spirit.
wewe utatupa msaidizi, yaani Roho Mtakatifu.
We are praying, my Father, as these hands are lifted, may you fill us with your Spirit.
Naomba Baba yangu, jinsi mikono imeinuliwa, tujaze na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, tujaze na Roho wako katika jina la Yesu, Roho wa hekima, Roho wa uhai ukaweze ingia katika maisha yetu.
In the name of Jesus Christ, may you fill us with your Spirit. In the name of Jesus Christ, the Spirit of wisdom, the Spirit of life, may it rest upon our lives. We bless you.
Tunakubariki
Have your way, Jesus.
Bwana, chukua nafasi yako, utukuzwe
Be glorified. In Jesus' name,
katika jina la Yesu na tumeomba.
we are praying.
Pigia Yesu.